Uwanjani, mwisho wa siku matokeo yanakuwa finyu. Sasa na sisi tunachoka. Ifikie kipindi katika usajili wafunge macho, bora wasajili wachezaji wa kigeni wawe wachezaji 7, lakini wawe wachezaji bora. Wasajili wachezaji 12 ambao wengine wanakuwa wana faida, wanavaa nguo za nyumbani kama mimi, wanakaa jukwaani. Kwa hiyo bora ile pesa wachezaji watano wale katika hao 7, watano waongezee wachezaji bora hawa 7 ili watuletee waweze kufanya vizuri. Lakini wamejaza wachezaji wengi, wanaotumikia ni wachache, wanatukosesha amani. Hatuna amani kwa kusema kweli, tumekosa amani. Watu wamelia, watu wengine wamepata maajali. Mtu fikiria akatoka zake Mbeya kaja kupata ajali, mwisho wa siku yuko hospitali anaambiwa Simba imefungwa. Hivyo vitu kwa kusema kweli vinasikitisha. Lazima wakae chini, viongozi wetu wajitathmini. Timu yetu sio mbaya, watafute watu wengine wapambanaji mbele wa kupata magoli, na hiyo ndio kiu kubwa ya kupata ushindi. Usipopata goli uweze kupata ushindi. Kwa hiyo watafute watu waliokuwa na kiu ya kufunga tuweze kupata magoli. Kati lazima viongozi wakae chini watafakari. Nimeona kuna neno moja wanalirudia kila siku, maneno ambayo wanarudia kila siku ni yale yale. Wanasema msimu ukibadilika tutarekebisha makosa, lakini karibu msimu wa 4 au msimu wa 3 wanasema watarekebisha makosa. Ifikie kipindi wajifunze. National wameona baada ya usajili wamemsajili Tony Modeste, hata kama kwao wa baadhi ya Wamisri hawamkubali, lakini zesha zaidi ya dakika 70, kwa sababu yeye ni namba yake namba 9 asili kabisa striker. Sasa Simba lazima tutulie, tutafute watu ambao tuna uhakika watatusaidia. Haiwezekani tutengeneze si chini ya nafasi 15 au 20 tushindwe kuscore goli hata moja. Hiki ni kitu hata si mashabiki kinatunyima amani. Mashabiki nafasi yetu tumeitumia kama vile tunavyoweza. Umeona jana uwanja umejaa, ile ni wajibu wetu, lakini nao viongozi wathamini wajibu wa mashabiki wa kuja uwanjani, la sivyo watapoteza mwelekeo na timu itapoteza mwelekeo, mashabiki watakuwa wafiki uwanjani, kwa sababu tunahamasishana kufika uwanjani, lakini ukifika uwanjani mwisho wa siku matokeo yanakuwa finyu. Sasa na sisi tunachoka.